Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin, enyi watu, fakulu, basi kuleni, mimma dhukira smullahi alayhi, katika vitu vilivyotajiwa jina la Allah. Hivi maana yake ni vichinjwa. Kuleni viteweo, nyama za wale wanyama ambao walipochinjwa lilitajwa jina la Allah. Fakulu, basi kuleni, mimma, katika vichinjwa ambavyo dhukira smullahi alaihi, lilitajwa jina la Allah alipochinjwa. In kuntum biayatihi mu'minin, kama kweli hizi aya zake Allah mnaziamini, sifanyieni kazi. Usile kibudu, nyama kachinjwa kwa jino, kachinjiwa shetani, shetani jini mkubwa, alafu wewe unafakamia tu, unafakamia tu. Maana unaweza kukuta mahali mazingira kachinjwa kuku, na wewe mroho unapenda supu ya kuku, kuku wenyewe kachinjwa kwa jina la jini fulani, na inawezekana hakuchinjwa kwa kisu, kachinjwa kwa meno. Wewe ukaenda ukala, na unajua kwamba huyu kachinjwa kwa shetani. Na shetani mwenyewe ukimchinja ukataja jina la Allah, anapanda kichwani mkali, asema simtake, mshamharibu. Yule aliyochinjwa kwa jina la Allah kwake yeye anakuwa hafai. Sasa uone kwamba kuna tofauti. Wewe machoni mwako na akilini mwako unaona hii ni kiteweo tu, mimi siwezi kuacha. Sawa, wewe usiweze kuacha, lakini kuna miongozo kama hii. Kitu kilichochinjwa si kwa kutajwa jina la Allah, kwa mu'min ni haramu. Usile kitu ambacho kimechinjwa kwa kutajwa jina la asiyekuwa Allah. Allah mwenyewe ndo hataki. Sasa kama wewe huna mahusiano mazuri na Allah, utasema hata potelea mbali, hataki, kataka, mie nagonga msosi. Gonga msosi, hakuna nguvu itakayotumika kukuzuia kula starehe, lakini ujue umekosea. Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi kuleni katika vichinjwa ambavyo lilitajwa jina la Allah wakati vilipochinjwa. In kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa nyinyi hizi aya zake Allah mnaziamini, zifanyani kazi. Ai, maana yake kulu mimma dhabahtum, kuleni katika vile vinyama mnavyochinja. Wa dhakartum ismallahi alayhi, na wakati wa kuchinja mkalitaja jina la Allah, mkasema bismillahi. In kuntum haqqan mu'minin, ikiwa mumeamini kweli, fanyeni hii ndo iwe tabia yenu. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, qala almushrikuna lilmu'minin, washirikina pale Maka walikuwa wanawaambia Waislamu waumini, innakum tazumuna annakum ta'buduna Allah, nyinyi mnadai mnamwabudu Allah. Waongo wakubwa, nyewe washenzi tu. Neno zamu ni pretending, munajidai, yani si watu kweli, si waumini kweli. Washirikina wanawaambia waumini, innakum, hakika nyinyi Waislamu munomfuata Muhammad, tazumuna, munadai, muna pretend, annakum taabuduna Allah, munadai eti munamuabudu Allah. Fama qatalahu Allahu, kile alichochinja Allah, yuriduna almayita, wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe. Munadai mnamuabudu Allah. Fama qatalahu Allahu, alichokiua Allah mwenyewe. Huyo Allah mwenyewe ndo anayetengeneza vifo eti. Alichokiua Allah mwenyewe, yuriduna almayitata, wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe ndo kachinjwa na Allah, kaondoshewa uhai wake na Allah. Kama mnadai mnamwabudu Allah, mkimkuta nyama kafa mwenyewe, kafa kwa idhini ya Allah, ahaqu an taakuluhu, huyu ndo anastahiki nyie mle, huyu ndo msafi zaidi, kachinjwa na Allah mwenyewe huyu. Unaona vipimo vya watu hivi, in yattabiuna illa dhanna, Wanafuata dhana tu kwamba hii nyama safi Allah mwenyewe ndo kaua au kachinja. Kama mnamwabudu Allah, kwa nini msile? Huyu ahaqu an taakuluhu, anastahiki zaidi nyinyi mule, mimma qataltum amtum, kuliko hawa mnaowaua nyie. Yaani wewe unachukua kisu unamuua mnyama, halafu ndo huyu msafi zaidi kwa kula. Yule aliyeua na aliyeuliwa na Allah mwenyewe useme hafai. Si mnaona zukhruf alqauli hizo? Unaingia hapo kama mjinga, sema kweli huyu kauliwa na Allah mwenyewe, kagongwa na gari kafa, au nimemkuta tu kesha kufa kama samaki baharini, basi huyu mimi nachukua naenda kula. Ni kauli za wale mashetani wa kibinadamu, wanawaambia waumini, huyu mnyama kauliwa na Allah mwenyewe, anastahiki zaidi kula aliyeuliwa na Allah kuliko hawa mnaowaua nyie. Yaani wewe uchukue kisu uchinje mnyama umuue, useme huyu ndo msafi zaidi, mzuri zaidi kuliko aliyeuliwa na Allah mwenyewe. Kama hamna kitu kichwani, unachukua maneno yake unasema yameingia akilini, huyu aliyeuliwa na Allah bora zaidi kuliko ninayemuua mie. Si ndo ndivyo? Wama lakum, namna nini nyinyi waumini, alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, mpaka mnakataa kula kitu ambacho kimetajiwa jina la Allah. Wanaambiwa watu kwa ujumla wao, maana inawezekana na makafiri nao kwa sababu ya maneno waliotamka wakafanya na wao ushindani, na sisi tunagomea mnavyochinja nyinyi hatuli, tutakula waliochinjwa na Mungu. Sasa mechi inakuwa inaingia kwenye jamii, hawa wamejibagua, wana sera yao na hawa wana sera yao. Allah akaambia, wamalakum, muna nini? Mmefikwa na nini? Alla taakulu, mpaka mkawa mnakataa kula, hamuli mimma dhukira smullahi alayhi, katika mnyama aliyochinjwa kwa kutajiwa jina la Allah. Kwa nini mnajigomea, mnajizuilia? Mal mani'u, kuna kizuizi gani? Kipi kinakuzuilieni? Mal mani'u lakum, kuna kikwazo gani kwenu? Min akli ma dhabahtumuhu, kula mnyama muliye mchinja, biaidikum, kwa mikono yenu, baada an dhakartum isma rabbikum, baada ya kutaja jina la Mola wenu. Kwa nini mseme asitokula mnyama, nyama najizuilia, wakati mmemchinja vizuri na mkamtajia jina la Mola wenu? Malmaniu, ni kipi kizuizi, lakum, kinachokuzuilieni nyinyi, min akli, kula, madhabahtumuhu, mnyama muliyemchinja, biaidikum, kwa mikono yenu, baada an dhakartum isma rabbikum alayhi inda dhabhihi, baada ya kumtajia jina la Allah Mola wenu wakati mlipomchinja. Huyu mmeruhusiwa, chinjeni, mtaje jina la Mola wenu, anakuwa ni halali kwenu kula, ni chakula. Lakini kuna watu wenye dini zao nyingine wanasema ni dhulma kumdhulumu mnyama, hawali nyama, wanakula majani tu. Sasa hayo majani huyadhulumu, na kwani nayo si viumbe, yanaishi pia nayo. Usile we goma tu, usile chochote we mwenyewe tegemezi hapo, unategemea chakula, halafu ujitie ufundi, uhalalishe unachokitaka na uharamishe unachokitaka. Kuna utaratibu umepewa, umehalalishiwa na umeharamishiwa. Hujatakiwa uhalalishe mwenyewe na uharamishe mwenyewe, lakini ulichohalalishiwa usikigomee na ulichoharamishiwa usikililie. Fata utaratibu. Sasa nyinyi mmeambiwa, mmeruhusiwa kula mnyama muliyemchinja kwa kumtajia jina la Allah. Kwa nini mnajizuilia sasa? Kwa nini mnajiwekea vikwazo kwenye kitu ambacho ni tegemezi kwa maisha yenu? Nyie mnaishi kwa kutegemea chakula, na vyakula ndo hivyo, nafaka, mizizi, viteweo na vitu vingine.
Kwa nini mjipe ufundi wa kuharamisha baadhi na kuhalalisha wakati mmeshaletewa utaratibu? Waqad fassala lakum ma harrama alaikum, munajiharamishia wenyewe vitu ambavyo sio haramu. Waqad fassala, wakati Allah kesha kufafanulieni ma harrama alaikum, vile alivyokuharamishieni, kama vile hurrimat alaikumul maitatu wadamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala sab'u illa ma dhakaitum. Hivi mshatajiwa, hivi ndo haramu. Hivi vingine msharuhusiwa tena, kigugumizi cha nini? Kwa nini mjizuilie kula mnyama ambaye mmemchinja kwa kutaja jina la Allah wakati mumeruhusiwa? Kama vya haramu mlivyokatazwa, mbona mmeshapewa ufafanuzi wake? Tumepita kwenye sura ya 5 aya ya 3. Waqad fassala lakum, Allah ameshakuchambulieni vya kutosha, ma harrama alaikum, vilivyo haramu kwenu katika vichinjwa, mmeshaambiwa. Illa maturirtum ilayhi, labda hata hivyo vya haramu mumeruhusiwa pia kwenye mazingira ya dharura, kwenye itirari. Nguruwe haramu, lakini ukaambiwa ukiwa kwenye mazingira njaa itakuua, hapana chengine cha kusevu maisha yako ila hichi cha haramu. Tumia usevu maisha, ni muhimu maisha yako, hujatakiwa ujidhulumu. Kwa hiyo vya haramu vipo na mmeshaambiwa, lakini hata hivyo pia vinaruhusa kwenye mazingira ya itirari. Waqad bayyana lakum, hali ya kwamba Allah amekubainishieni. Waqad bayyana lakum rabbukum, ilhali amekubainishieni Mola wenu alhalala walharama, kilicho halali katika vyakula na kilicho haramu. Wawaddaha lakum, na Allah amekuwekeeni wazi, amekufafanulieni ma yahrumu alaikum min almayitati waddami ila akhirih, amekufafanulieni vilivyo haramu kwenu. Hivi kisha kwambieni kama mnyama aliyekufa mwenyewe, damu ya kuchuruzika, mpaka mwisho wa maelezo. Hizo aya zipo, mnazifahamu. Kwa nini cha halali mnakigomea kwa kusikiliza kauli za watu? Maana mantiki nayo huwa inamuathiri mtu. Hichi kaua Mungu mwenyewe mnasema hakifai. Watu wanakula sana mizoga kwa sababu ya kuchukua akili zao. Amekufafanulieni Allah visivyofaa kuliwa, minal maitati wadami, kuanzia maiti, yani mnyama aliyekufa mwenyewe, damu, ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Fi ayati almuharramati, katika ile aya ya vinyama vilivyoharamishwa. Illa fi halati al-ittirari, isipokuwa katika hali ya ittirari. Kad ahalla lakum, Allah amekuhalalishieni kwenye wakati wa ittirari vile vilivyo haramu, kwa sababu uhai wa mtu ni muhimu zaidi kuliko kuzingatia chakula kilichopo cha haramu. Tumia usevu maisha kiasi ya haja, ujinusuru na kifo. Halafu tena kwenye mazingira ya wasa utachagua. Waqad ahalla lakum ma harrama aidan, pia Allah amekuhalalishieni hivyo alivyoharamisha wakati wa ittirari. Fama lakum, muna nini nyinyi watu, tastamiuna ila shubuhati, munasikiliza maneno ya utatanishi ya mashetani, allati, maneno ambayo yathiruha adaukumul kufar, wanayasambaza na kuyaeneza maadui zenu makafiri. Yani makafiri wanasema maneno na nyie waumini mnawasikiliza. Ina maana ule uvumi uliokuja, hichi kaua Mungu mwenyewe, na nyinyi mnasema mnamwabudu Mungu, hamkitaki. Mnachoua nyinyi ndo mnakipasisha, mnasema halali. Wengine wazembe, maneno kama hayo yalikuwa yanawaathiri. Mtu kujiweka katika safe side, anasema basi mimi ninajizuilia mambo ya nyama nyama sitaki. Hata Mtume alikatazwa kwenye Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. We nabii, ndo vipi hivi unafanya? Kwa nini ujaharamishie kitu ambacho Mola wako kakuhalalishia? Tabtaghi mardhata azwajik, unajiharamishia kitu cha halali kwa kutafuta ridhaa za wake zako tu, uwaridhishe mabibi.
Unagomea chakula halali kwa sababu ya kutafuta radhi ya bibi. Kwa hiyo usijitie ufundi kwenye masala ya sharia ukasema basi hichi mimi najizuilia, wakati wala hakina madhara na wewe na ni kitu halali. Kampeni ya watu ambao ni maadui imeleta taathira kwa watu wema waumini, wakaambiwa mna nini, mmefikwa na nini mpaka mjiharamishie kitu ambacho Mola wenu amekuhalalishieni? Mmechinja, mmetaja jina la Allah, alafu mseme hakifai. Nani kasema hakifai wakati mmesharuhusiwa? Aliyeruhusu ni nani na aliyekataza ni nani? Alafu mnawalinganishaje? Kwa hiyo kitu ukiambiwa kinafaa, kimetiwa tiki, wewe usije ukasema kwa njia yote yote ile hichi hakifai. Wa inna kathiran, na hakika walio wengi, la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi, huwa wanapotoka kwa sababu ya kuendekeza akili zao. Ahwau nafsi ni akili, personal interest ya mtu. Wa inna kathiran, na hakika walio wengi, la yudhilluna biahwaihim, huwa wanapotea kwa kuendekeza rai zao, akili zao, bighairi ilmin, pasi na elimu. Basi tu mazingira yanamchukua akajipasishia jambo mwenyewe au akajifelishia jengine mwenyewe kwa akili yake. Inna kathiran min alkufari, hakika walio wengi katika makafiri, almujahidina, ambao wanapingana na haki ya Mola wao, la yudhilluna nnasa, huwa wanawapotosha watu. Makafiri wanawapotosha watu, bitahrimi alhalali, kwa kuwaharamishia vitu vilivyo halali. Anakupiga mistari mpaka akili yako anaichukua, na wewe unamkubalia kweli hichi kwa mazingira haya hakiwezi kuwa sawa. Wa tahlili alharami, na wakati mwingine wanakuhalalishia haramu kwa maelezo yao tu, ukakubali kweli kwa maelezo haya hichi kitu kinafaa, kumbe hakifai. Akili yake inakuendesha na wewe, wakati wewe una muongozo. Muongozo huutumii, unataka uendeshwe na akili ya kiumbe, tena kiumbe wenyewe mbovu. Bighairi shar'in min Allahi, wanahalalisha watakavyo na wanaharamisha vingine watakavyo, pasi na kutumia sharia iliyotoka kwa Allah. Bal mujarrad al-ahwai wa shahawati, lakini kinachowapeleka wahalalishe na kuharamisha ni kwa sababu ya kutegemea matamanio yao tu, akili za kuzaliwa, elimu zao za vyuo vikuu na matamanio ya nafsi. Wanawapangia watu mambo na watu wanayakubali kwa sababu kasema mtaalamu, bwana afya, bwana nani kasema. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, Mola wako anawajua watu wanaochupa mipaka. Wanawekewa utaratibu hawaridhiki nao, wanaukiuka, wanapanga taratibu zao nyingine. Mola wako anawajua. Kama wewe huwajui, Mola wako anawajua. Yani inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, maana yake inna rabbaka huwa a'lamu, Mola wako anawajua zaidi. Almujawizina alhadda, wale wanaokiuka mipaka. Wakiwekwa hapa mahala hawaridhiki, wanakiuka, wanaenda wanakotaka wao. Fil i'tidai, wanafanya hivyo katika uadui, hawaridhiki na wanayopangiwa, wanajipangia wao na kuwapangia wengine. Fayuhilluna wa yuharrimuna, kwa hiyo wamejipa mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha, biduni dalilin shar'iyyin, pasi na kuwa na dalili ya kisheria ambayo Allah anaikubali, min kitabin au sunna, dalili ambayo inatoka kwenye aya za kitabu au sunna ya Mtume ambaye ndiye aliyeonyesha kwa vitendo ufafanuzi wa aya za kitabu. Wanajisemea watu maneno yao, alafu yanapata washabiki wanayaunga mkono na wanayafanyia kazi. Hayamo kwenye Qur'ani wala hayamo kwenye sunna. Wa fihi waidun shadidun, aya hii na ilivyomalizia pia nayo ina makamio makali. Wa tahdidun akidun, alafu Allah amekemea kwa upeo wa kukemea, liman i'tada hududallah, kwa yule anayekiuka mipaka ya Allah. Kama Allah kaweka utaratibu kwenye jambo alafu watu wakauacha huo wakafuata mwingine, hao ndo wamekiuka mipaka.
Na Allah anasema waman yataadda hududallahi faqad zalama nafsa, yoyote anayekiuka mipaka ya Allah kajidhulumu mwenyewe nafsi yake, Allah hatomwachia. Hapa anaweza akavuka salama duniani kwake, lakini akishaondoka hapa ndo atakapoona malipo yake. Kutokana na muda, inshallah tutaweka kwenye aya hiyo mpaka hapo. Wallahu a'lamu bil mu'tadin, Allah anawajua wapindukiaji mipaka, wachupaji mipaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Maneno ya uongo yanayotengenezwa na mashaitani Allah huyaachia yawepo. Ni sehemu ya mtihani kwa viumbe wenye akili na wasio akili watajulikana hapo. Haya maneno ya mashaitani wa kijini na wa kibinadamu yanaachwa yawepo, walitasgha ilaihi, ili zielekee kwenye kuyachukua na kuyafanyia kazi maneno hayo. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini akhera zinapokea haraka haraka kila kitu. Waliyardauhu, halafu nyoyo hizo wenyewe wenye nyoyo hizo watayaridhia hayo maneno ya mashetani, watayachukua na kuyafanyia kazi. Waliyaktarifu ma hum muqtarifun, wakiyafanyia kazi wanachuma wanayoyachuma katika dhambi, wanakuwa wanakosea wenyewe, ndo wanajiona wako sawa, lakini kwa upande wa sharia wanakuwa wamekosea. Wanapoyafanyia kazi maneno ya uongo wanachuma dhambi wenyewe wanazojichumia. Afa ghaira Allahi abtaghi hakama, ifo nyinyi mnanitaka nitafute hakimu, msuluhishi, mpatanishi asiyekuwa Allah. Wa huwa alladhi, na huyo Allah ndiye ambaye anzala ilaikumul kitaba mufassala, amekuteremshieni kitabu kinafafanua mambo waziwazi. Walladhina atainahumul kitaba, na hawa ambao tumewapa kitabu, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bilhaqi, wallahi wanajua kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wako, wanajua. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hivyo na wewe uliyepewa hiyo Qur'ani usiwe na shaka nayo, iamini. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na yametimia maneno ya Mola wako. Hiyo aya tutakuja kusoma darasa ijayo. Tunaishia hapo 114 leo. Wallahu a'lamu bil mu'tadin, Allah anawajua wanaochupa mipaka. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa niko njiani huko nimekusikia kwenye redio kidogo mwishoni mwishoni kuhusiana na yule msanii.
Sikusikii vizuri.
Anasogea.
Nakusikia unasema lakini siyapati hayo maneno.
Nilikuwa niko njiani nimekusikia kwenye redio kidogo unazungumzia kuhusu yule msanii.
Aha.
Kuna msanii mmoja kampa sifa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, anazungumza kwamba ana sifa ya mwanamke, ana huruma, mshafahamu, anahurumia watu mbalimbali kwa mengi wanayofanya kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Huyu hukumu yake ni au hukumu yake ni kwa dini, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, au pahala pengine kama anawadia Qur'an, hukumu yake. Maana kazungumza mengi.
Kazungumza mengi lakini hukumu ya kisheria ipo, isipokuwa sisi hatuwezi kuifanyia kazi kwa sababu hatuko katika dola ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tulichoona uwezo nacho ni kumpuuza tu na kupeana tahadhari kwamba hichi anachokifanya kitapata washabiki wa kumuunga mkono. Kwa hiyo hao washabiki wanaounga mkono ndo kutuwaonye. Wakimuunga mkono wanakosea, watakwenda huko anakokwenda yeye, yeye ndo keshaenda kubaya. Sasa cha kufanya kwa wanaoweza kumkabili, kumnasihi, wamnasihi, na kuwanasihi hao ambao wanamshabikia chawa wake, maana anao followers wengi wanamfuata.
Kuna baadhi ya watu
Usiprolong maswali. Nimesema mwanzo kwamba hata kama kakosea hatuna uwezo wa kuchukua hatua kwa sasa. Kwa hiyo hata hatumhukumu, tunachosema alichosema ni kosa. Yaani hata wewe hapo rafiki yangu atoke mtu akwambia wewe demu, tunakuona kama demu, hiyo lugha ina sound kidogo, na wewe ni men. Sasa ni utovu wa adabu kwa kweli. Na nani aliyemtovukia adabu? Sasa hilo halitaki tochi, ni kosa. Labda anajiona ana pesa nyingi sana anazozipata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.